Naam, kabla ya kuoa mtoto aliyezaliwa mwaka 2000, jiulize maswali haya matano juu ya kuingiza muhogo kwenye kitumbua. Usipojiuliza, amini amini, ndoa yako itakuwa na dosari. Kumbuka watoto waliozaliwa mwaka 2000, asilimia 99 ya mabinti wanapenda sana kufanya mapenzi na hawaoni aibu kuzungumza juu ya kufanya mapenzi pale mwanaume anapokuwa poyoyo katika swala la kufanya mapenzi. Hivyo hakikisha kabla ya kuoa binti wa mwaka 2000 unajiuliza haya maswali ili usije ukajikuta unaingia kwenye ndoa ambayo itakufanya uonekane poyoyo. Jifunze. Ni muhimu sana kujua kwamba mabinti au kama unahitaji kuoa mwanamke wa mwaka au alizaliwa mwaka 2000, unatakiwa kuweza kujiuliza haya maswali matano ili uweze kujua kama unamweza huyo binti au unajichanganya kuoa mwanamke wa mwaka aliyezaliwa mwaka 2005. Swali la kwanza, utaweza kumfikisha kileleni binti wa mwaka 2000 kila mtakapokuwa mnafanya mapenzi? Jiulize hili swali kabla ya kuoa binti aliyezaliwa mwaka 2000. Swali la pili, haya maradhi ulionayo, purukushani za kitandani na binti wa mwaka 2000 nitaweza? Jiulize hili swali kama una maradhi mfano pressure, kupumua kwa shida, kifafa na kadhalika. Kwa hiyo unatakiwa ujiulize hilo swali. Na pia swali lingine, nitaweza kumnyonya kitumbua vile anavyotaka yeye anyonywe? Hakikisha hili swali unajiuliza na pia unajitazama unaweza au hauwezi. Na pia swali lingine la nne, nitaweza kukwangua nyege zote awe mwepesi? Jiulize ukiwa unajitathmini, unaweza show au ndo wale mapoyoyo wa kuchomoa na kuchomeka? Kwa hiyo hakikisha unajiuliza hili swali. Na pia swali lingine la mwisho la tano, nitaweza kumkomoa walau mara moja moja tunapokuwa tunafanya mapenzi, walau aniheshimu kama mume wake? Hili swali jiulize sana, kwa maana mabinti waliozaliwa mwaka 2000 wanataka kukomolewa mara moja moja kutokana na jinsi ambavyo wameshazoea dudu. Kwa hiyo unatakiwa uweze kujiuliza haya maswali matano ili uweze kujua kwamba unayemwoa huyo binti unamuweza mwaka 2000, kwa sababu mabinti wengi waliozaliwa mwaka 2000 wengi hawana aibu. Mwanaume unapokuwa hujui kufanya mapenzi, ni rahisi kuweza kukutolea maneno ya kashfa, ni rahisi pia kuweza kuzungumza maneno ambayo yana changamoto hususan kwa mwanaume. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba unatakiwa kuweza kujiuliza haya maswali kabla hujaoa mwanamke alizaliwa mwaka 2000 ili usionekane mwanaume boya mnapokuwa kitandani au mnapokuwa mnafanya mapenzi, kwa sababu wanawake wa mwaka au mabinti waliozaliwa mwaka 2000 hawana aibu. Hata kama hujui kufanya mapenzi, ni rahisi kuweza kuzungumza maneno ambayo yanaweza kukufanya mwanaume ukaishi katika ndoa ambayo kila siku inakuwa ni mchangamoto. Kwa hiyo hakikisha unajiuliza haya maswali ili uweze kujua kwamba unaweza au wewe ni poyoyo. Na pia hakikisha unapata kitabu cha Safari ya Nuru katika mahusiano na ndoa. Kama unahitaji ushauri unaweza kuupata, na pia kama unahitaji kutazama video za kufanya mapenzi unaweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwenye namba 0713728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 7137287. Hakikisha unanicheki WhatsApp 0713728736.